Naam, tukiangazia mengine ni kwamba kuna afueni kwa kina mama wajawazito katika eneo la Ololmasani, eneo bunge la Emurua Dikirr, baada ya gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu kuzindua rasmi kituo cha kisasa cha matibabu. Akizungumza alipojumuika na baadhi ya wawakilishi wadi, Ole Ntutu aliahidi kuboresha miundo msingi ikiwemo barabara. Aidha, amewataka viongozi na kamati za elimu kusajili wanafunzi kutoka jamii maskini kwenye mpango wa basari.
Hii hospitali ambayo mumeona tumeweka equipment zote. Nafikiri mumeangalia, hakuna equipment ambayo inaweza patikana Nairobi Hospital ambayo hapa hakuna, kwa sababu tunajali watu wetu na hatungependa tena waende mbali ati kwenda kutafuta mambo ya kusaidiwa, kama hasa wakina mama wakitaka kujifungua. Na nafikiri hata nyinyi wenyewe mmejionelea. Hizi matinga zitakaa mpaka kila ward watapata kilomita 100, na by the time tunamaliza kilomita 400 itakuwa tumemaliza katika eneo hii ya Emurua Dikirr. Sasa nimepeana 36 million shilling ambayo inasaidia watoto wenyu, na kwa jumla ikifika Disemba mimi nitapeana milioni 50 kupitia mambo ya basari, ili tusaidia wale watoto.